Nataka niwaambie namna hii, sisi tumekuja na mimi nawashukuru watu wa Likoni. Tulikuwa tunataraji tupime watu 500 hapa leo, lakini ninavyoona itapita hiyo nambari. Nimewambia madaktari wajipange, kama hawamalizi leo hata kesho bado warudi hapa, watu wapimwe, wajue hali zao kwa niaba yao, familia yao na wanaowapenda. Yale nitakayo kuambia hapa ni kwamba serikali yenu ya county government, serikali yenu ya kitaifa haitowaacha mkono. So usiogope kuwa positive. Ukiwa positive tutakuchukua, tukusaidie, tukupatie matibabu, upone haraka, urudi katika jamii yako. Si namna hiyo? Kwa hivyo usiogope chochote. Sasa hii serikali haiangalii lolote ila usalama wako. And that is why I am saying tuko hapa kwa sababu ni maisha kwanza. Sivyo? And I am overwhelmed. Nilifikiri nitapata watu hapa sijui 300, lakini nimeona hii msururu. We have a challenge. We'll even ask the county commissioner to ask the police to step in to observe social distancing katika vipimo hivi, kwa sababu watu ni wengi ambao wanataka kupimwa. Pimweni, majibu atakapotoka Mungu atusaidie yatoke vizuri. Yakitoka positive usishtuke, tutakuchukua tukupeleke, tukutibu, tukupe msaada ambao unafanya nini, unauhitaji, sivyo? So tokeni wengi tu mupimwe, tokeni tu wengi mfanye nini, mupimwe. Msisikize wale watu ambao wanabweka sana, don't listen to them. Nimeona kwenye video kuna vijana wanajaribu kuzuia ambulance. Don't joke with us. Jizuie wewe mwenyewe. Na wale wamezuia ambulance kama wako mtaani waambie waingie mitini, tuenda kuwafuata. Na sometimes zinaweza hata situme polisi ni wafuate mwenyewe, my friend. How do you stop an ambulance? Wewe ni mwendawazimu kiasi gani wewe? Ati oh, kifua, una kifua kuliko serikali. Sivyo?
Kwanza kabisa ni kushukuru watu wa Likoni kwa kuonyesha hiari na nia ya kupimwa mambo ya corona. Tunashukuru pia kwa sababu wakati huu naona kila mtu anavaa face mask ama barakoa. Hiyo ni pongezi kwenu. Jambo lingine nitasema, wale ambao wanajaribu kutatiza kazi ya kupima watu, wale wote watachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu hatuwezi kukubali watu wachache kuangamiza Mombasa nzima.
Jamani, hili gonjwa ni gonjwa na ni gonjwa hatari, na hili gonjwa watu wanafariki jamani. Kwa hisani zetu tujitokezeni, barakoa tuvae, social distance tufanye, na gavana atatupatia sapoti kwa vingi utakavyovipata gavana, si sanitizer, si maski, si chakula. Likoni kwanza, nyingine watafuata, kwa sababu sisi pia ni kwanza kwa unalolisema, tuko sambamba.
Those who cannot afford quarantine, serikali ya county inasimamia bili za quarantine. Kwa wale ambao nyumba zinakubalika, issue of self quarantine inakubalika, mutakaa chini, watu wa afya wakae waangalie hiyo nyumba, kama inakubalika muombe ya kwa muweze kukaa self quarantine ndani ya nyumba.